Haleluya.
Sogea mbele kidogo.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, hiyo ni sauti ya mamlaka. Haleluya. Mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu ananitendea. Sio rahisi kibinadamu, lakini ni Mungu amefanya kwangu. 2025, 2024 nilipima nikaonekana nina saratani ya mlango wa kizazi. Nikaomba, nikafunga, mwisho wa siku Mungu akaniponya. Wakati nimeenda hospitali kupima kwa mara ya pili ili nirudishe mrejesho wa nini Mungu amefanya, nimefika kule wakaniambia nyonga ya kulia imelika. Ina kidonda na ndipo picha ilipotoka.
Nini kimelika? Nini kimelika? Nini kimelika?
Nyonga ya kulia.
Nyonga imelika, ndio.
Yes, imelika. Wakati nimekuja Dodoma wiki iliyopita, nilishindwa hadi kutembea. Siwezi hata kazini sikuingia. Ile imeanza kuniuma tena. Yaani hata kunyanyua mguu siwezi.
Ndio.
Nilichokifanya hata kutoka nje nimeshindwa, nikampigia ambaye ninakaa naye simu. Nampigia simu nalia, siwezi.
Ndio.
Nikamwambia hebu njoo, akaja ananiuliza nini, siwezi hata kusema. Siwezi kuzungumza chochote. Wakati huo huo mkono wangu wa kulia nilishawahi kuambiwa nina appendix. Wakati huo huo kwenye mkono wangu wa kulia niliambiwa nina mivimbe mitatu kwenye kizazi.
Mivimbe mingapi?
Mivimbe mitatu.
Mivimbe mitatu.
Kwenye kizazi. Yes. Lakini dalili zote juzi tena zikajirudia tena. Ule huo una tabia unacheza, unatikisika tumboni kama mtoto. Basi nikasema hapana, niende kanisani. Ilikuwa ni siku ya mazoezi ya Jumamosi. Nikaja kanisani hapa. Nikaja tu nakuja nawaza, niingie kwa mchungaji nimwambie au ninyamaze? Mungu akaniambia hapana, Mungu yupo, anafanya. Yeye ni daktari wa madaktari. Yeye ni mwanaume wa wanaume.
Amen. Amen.
Nilipofika hapa nimeongea na kaka pale, akaniambia huyu amekuja mazoezi. Nikamwambia hapana, nataka nimuone baba na mazungumzo naye private. Baba alipotoka akaniambia, Sara, vipi mwanangu? Nikamwambia baba, nataka nizungumze na wewe. Nikaingia kwa ofisini nikamwambia. Baba hakuomba maombi mengi. Hakuomba maombi mengi. Alitamka neno lenye mamlaka. Alitoa neno moja akasema umekuwa mzima.
Amen.
Umekuwa mzima.
Mzima.
Na kweli toka nimetoka pale mimi nilitembea vizuri, sina shida.
Ehe.
Wakati Jumapili mama anatangaza ushuhuda, nikasema hapana, ngoja ni kwanza nisikilizie. Ngoja kwanza nisikilizie nione.
Tusikilizie.
Lakini cha kushangaza ninavyokuambia mpaka leo, na daktari wangu amenipigia simu. Akaniambia vipi unaendeleaje? Nikamwambia yani ninachotaka kukuambia daktari, siji tena huko, mimi nimepona. Haleluya.
Hallelujah.
Utukufu kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Utukufu